Bwana Antonio atazungumza kwa kirefu, mimi nataka nizungumze kwa kifupi kabisa yale ambayo yanahusiana na update za timu. Kama mnavyofahamu tumekuwa tuna majeruhi kadhaa kwenye kikosi cha Yanga. Lakini majeruhi wawili tayari wamekwisha rejea kikosini, Mapinduzi Balama na Isa Bigirimana wamekwisha rejea kikosini. Kwa hiyo tunataraji kama watakuwa na match fitness basi mwalimu anaweza kuwatumia kwenye michezo yetu ya ligi. Majeruhi wengine Paul Godfrey, Rafael Daudi, Juma Mahadhi na Mohamed Isa Banka wao bado hawaja recover. Kwa hiyo wanaendelea na mazoezi madogo madogo, lakini bado hawajarejea kwenye kikosi moja kwa moja. Kwa hiyo haya ndo ambayo naweza kuyasema kwa upande wangu sasa hivi. Update ya kikosi leo, kikosi kwa mazoezini kinajiandaa na mchezo wetu. Kwa hiyo bwana Antonio hapa na yeye anaye yako ya kuwaeleza, kuzungumza kuelekea kwenye mechi zetu mbili zinazokuja za kesho na Jumapili. Sababu najua maswali yanaweza akaja kesho au kesho kutwa. Mkae mkifahamu kwamba kocha wetu Mwinyi Zahera alikuwa na adhabu ya kukosa mechi tatu. Kwa hiyo adhabu hiyo anaanza kuitumikia mechi ya kesho. Kwa hiyo hilo lieleweke ili kesho kutwa isije tena maswali, bwana imekuwaje imekuwaje, lazima tu update hiyo.
Mbona kocha hayupo?
Kwa hiyo kikosi kitaongozwa na kocha Noel Mwandila ambaye tunaamini kwa maelekezo yote ya mwalimu na mambo yote basi yeye atashika mikoba kuhakikisha kwamba jahazi la Yanga linachanua pale uwanja wa Uhuru siku ya kesho. Kwa hiyo iko hivyo.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.